Asante. Kwanza nichukue fursa hii kwa niaba ya wananchi wa Vingunguti na wa jiji la Dar es Salaam kuwashukuru waandishi wa habari wote kwa kuja kwenye hafla yetu hii ndogo ya kukabidhi jezi katika timu zetu hizi za mipira, takriban timu 20. Na lengo kubwa ni kuhamasisha michezo ndani ya kata yetu hii ya Vingunguti. Lakini kilichonisukuma zaidi ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumeelekezwa sisi viongozi kuhakikisha tunaweka mbele kipaumbele cha swala la michezo. Lakini kubwa zaidi, juzi tulikuwa kwenye mashindano ya Ndondo Cup. Nilistuka nilipomuona Mheshimiwa Rais anakabidhi takriban milioni 5 kwa mshindi wa kwanza katika Ndondo Cup, Dr. Samia Suluhu Hassan. Maana yake ni kwamba rais amejitoa kuhakikisha anaibua vipaji vya vijana wetu. Na tulitegemea tu kwamba rais atajikita kwenye michezo hii mikubwa ya Simba na Yanga na klabu zetu hizi za ligi kuu. Lakini kitendo cha kufika kwenye Ndondo Cup nikasema kweli Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ana moyo wa kuinua vipaji vya vijana wetu. Kwa hiyo nikasema mimi kama diwani wa kata hii nianzishe haya mashindano na tutakuwa na timu takribani timu 20, na tukasema mara nyingi huku kwetu Swahilini mtu anaenda kukodi jezi. Tukasema swala la jezi nalimaliza kwa sababu kukodi ni shilingi 10,000 hadi 8,000. Kwa hiyo tulichokifanya ni kwamba tumewakabidhi jezi hizo 20 na mashindano ya kiingilio hakuna, ni bure. Na mashindano haya yanadhaminiwa na taasisi yetu ya Kumbilamoto Foundation pamoja na ndugu zetu Tandika Plaza, ambao kwa pamoja sisi wawili tumejitolea kuhakikisha tunaibua vipaji vya vijana wetu. Lakini vile vile michezo ni maisha, michezo ni ajira, na tumeona mtu kama Sadio Mane ameweza kuisaidia nchi yake ya Senegal kutokana na uwezo ambao aliofanya kutokana na mpira. Na tumeangalia vile vile katika mpira kuna ajira nyingi sana zinapatikana, lakini itaondoa vijana kukaa uswahilini au kukaa mitaani, maanake sasa watajimilisha katika masuala ya michezo. Kwa hiyo tukasema leo tufanye tukio hilo la kukabidhi jezi, lakini baadaye kutakuwa na tukio la kueleza miradi ya maendeleo au utekelezaji wa ilani ambayo imefanyika ndani ya kata yetu ya Vingunguti. Lakini siwe mchoyo wa fadhila pasipo kumshukuru mkurugenzi wangu wa jiji, ndugu yangu Eli Huruma, yupo pamoja na sisi kwenye mashindano hayo. Kwa hiyo maana yake tutapiga hatua kubwa sana. Na tumekubaliana mshindi wa kwanza atapata ng'ombe na kiasi cha pesa, lakini mshindi wa pili, kwa sababu sisi ni wana Vingunguti, atapata mbuzi takriban 2, na mshindi wa tatu pamoja na mipira miwili. Lakini mshindi wa tatu atapata mbuzi mmoja na mpira mmoja, na mshindi wa nne tutamzawadia mipira 5. Lakini vile vile kutakuwa na zawadi kwa mchezaji bora, lakini vile vile kutakuwa na zawadi kwa kikundi cha hamasa au mtu wa hamasa, maana yake tutasupport takribani 100,000. Lengo ni kuleta hamasa na watu waweze kufurahia na kuenjoy katika soka. Ya hilo ndio tukio la leo ambalo tunataka tufanye.
Vipaji hivi baada ya kupatikana kuna njia yoyote ile ambayo umepanga kuviendeleza? Maana kuviibua vipaji ni jambo vingine, lakini pia kuviendeleza ni jambo jingine.
Asante, umeniuliza swali zuri. Ni kwamba lengo tukishaibua vipaji hivi, maana yake sasa tunataka tuviendeleze. Tuviendeleze maana yake kuweza kuwasaidia. Kwa mfano tumeona kwenye Ndondo Cup, unaona kabisa wachezaji uwezo wao ni mkubwa, wanatakiwa kuonekana kwenye ligi daraja ya kwanza. Lakini nani sasa atawafuatilia wale? Maana yake mashindano hayo kwa sababu yatavutia watu wengi kuja kuangalia hivi vipaji vitakuja vitaonekana. Kwa mfano, walioshinda Ndondo Cup ni ndugu zetu wa Azimio. Lakini pale kuna mchezaji anaitwa Rajabu Siseme, kila mmoja akamuona uwezo wake, na leo tumemuona kwenye Tabora namna uwezo wake mkubwa ambalo aliofanya. Kwa hiyo sisi tutakachokifanya ni kwamba kuibua hivi vipaji, lakini ukiangalia kwa hao ndugu zetu wa Azimio ni kwamba yupo mdogo wetu ambaye anaitwa Pati, ni mkazi wa Vingunguti, ni striker mkubwa sana. Kwa hiyo tukasema mashindano haya walau yatamtangaza Pati, ataonekana kwenye jamii, kwa sababu katika fainali ile alionekana yeye ndo anaibeba ile timu ya Buguruni. Kwa hiyo ndio maana tukasema sisi kama viongozi tutashirikiana kuhakikisha vipaji tunaviendeleza, na tumekubaliana foundation yetu ambapo katibu yupo hapa ataongea chochote, watasupport katika masuala ya fedha katika mashindano. Ndio maana tukasema zamani ilikuwa pale kiingilio uwanjani ni fedha, lakini sasa hivi itakuwa bure. Maanake marefari, zawadi, kila kitu foundation yetu italipia.
Okay, na je, labda itakuwa ni mwendelezo au?
Yani nimemwita katibu maana yake iwe continuously. Kwa sababu gani? Nimeangalia Vingunguti ni eneo ambalo lina wachezaji wa mpira wengi sana. Huwezi kuamini, mazoezi yanaanza asubuhi, wanajipa shift, wengine wanaingia saa 3, wengine wanaingia saa 5, wengine hadi mchana. Na vile vile kutakuwa na msukumo wa kuhakikisha tunaulinda ule uwanja wa Msikate Tamaa. Nadhani tutazindua weekend na mgeni rasmi atakuwa mbunge wa jimbo la Segerea, dadangu Bona Kamoli. Tunazindua, sababu kubwa ni kwamba Tunataka tuionyeshe jiji kwamba ule uwanja lazima tuuchukue, na tumekubaliana na kakaangu Msigwa, katibu mkuu Wizara ya Michezo na Utamaduni, kwamba endapo jiji itaununua ule uwanja wa watu binafsi, basi katika ofa yake Dr. Samia ya uwanja takriban 10 ambao wizara inayo, ina maana Vingunguti na sisi tunanufaika. Kwa hiyo kwa kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusapoti hii michezo.
Una wito gani kwa wadau hasa kudhamini michezo kama hii? Kwa sababu tunaelekea AFCON kwamba wenyewe
Mimi nitoe wito kwa wadau wa michezo ni kwamba tusiziangalie tu klabu zile kubwa za Simba na Yanga na za ligi kuu. Vipaji vinatokea chini. Kwa hiyo niwaombe wadau wa maendeleo tuweze kusapoti michezo na kuidhamini huku chini, kwa sababu mara nyingi zawadi ndio zinakuwa changamoto au jezi, lakini hapa tumeweza kuwatolea mzigo, kiingilio ni bure, jezi tumewapa bure na mipira wataikuta uwanjani. Kwa hiyo lengo ni wao kucheza mpira tu.
wanawake wameguna pale kwa soka. Wanawake wameandalia nini?
Yaani kwa upande wa wanawake tukishamaliza hii tutaingia kwenye timu za rede, kwa sababu nimeona Vingunguti kuna changamoto hiyo, watu wanapenda sana mipira rede. Na hii hata kwa wenzetu nje ni lazima mili ichangamke, lakini vile vile mnakaa mnabadilishana mawazo na udugu ya.
Kwa mwaka 2025.
Asante kwa swali zuri. Mechi yetu ya kwanza ile tulivyoangalia pale Taifa, tukasema katika mastreka kumalizia pale mbele kulikuwa na shida. Hilo lilijulikana wazi. Hadi watu sasa watukaa tunatamani kwamba labda Msuva aje, Samatta lada aje, huenda tungepata ushindi mkubwa. Lakini pongeze sana kocha wa timu pamoja na benchi la ufundi, mabadiliko jana tumuona mpira ambao wameucheza. Kwa hiyo na matumaini makubwa Taifa Stars itafanya mambo makubwa sana. Yeah. Kuelekea AFCON 2024. Yeah. Katibu pamoja na mipira mitano, thamani yake ni milioni 5,500,000. Katibu, nikushukuru sana pamoja na kamati yako kwa kuweza kuruhusu hizi fedha kutoka kwa ajili ya kusapoti michezo. Na huyu ndo katibu wetu wa Kumbilamoto Foundation.
Ushiriki kuna taasisi, vikundi na timu za mitaa, ila nyie hammo. Kwanza kabisa ningeomba Mheshimiwa Meya wetu
Basi sawa.
asante. Ujue majukwaa mazito jamani, kuna watu wanakuja na usingo, usione ni rahisi. Kwa hiyo tunakoelekea kuna uzito wako. Kwa hiyo naomba nizitaje timu shiriki, mitaao na sehemu husika. Leo tuna jezi vitagawiwa timu 22. Nazitaja baadaye zitakuja kwa taratibu kwa sababu ya eneo ni finyu, ila zitakuja timu na watu watatu wanagawiwa wanaondoka. Basi kwa nafasi hii Mheshimiwa meza kuu jua na kunyanyua, mimi ni mtu mdogo, naomba kama itifaki huko izingatiwe, kama utakuja na katibu wetu au mzee wa kifimbo cheza, hiyo ni juu yako. Karibu sana ili uweze kuzigawia hizi timu. Mashindano yatajulikana kama Kumbilamoto 2024, Kumbilamoto Cup, na yamedhaminiwa na Kumbilamoto Foundation kwa kushirikiana na Tandika Plaza. Kama starehe tunazianza Jumamosi. Jumamosi kwa wanavingunguti ni siku ya starehe. Tunaanza uzinduzi wa mashindano, lakini pia siku ya Jumamosi kuanzia asubuhi, mheshimiwa akasema ni starehe. Wasanii wote unaowasikia siku hiyo mapema. Kwa kula kabisa, vaa vizuri uwanjani pale, kila kitu kitakuwepo. Timu ya kwanza kutoka taasisi ya Vingunguti Veterani.
Tafadhali mkishachukua jezi naomba msiondoke.
Alex Bubelwa ni katibu wa taasisi ya Kumbilamoto Foundation. Hii ni taasisi ambayo ina miaka miwili sasa toka ianzishwe, na lengo kuu la taasisi yetu ni kusaidia jamii katika nyanja zote. Taasisi yetu haibagui, inasaidia watu wa rika zote. Kama tunavyoangalia, ukiangalia bana yetu hapa unaweza ukaiona kwamba ina picha za matukio tofauti tofauti. Kwa maana hiyo tunaiangazia jamii, na hapa tulipo ukiangalia ni mazingira ya ambayo ni ya watu wa kipato cha kawaida. Tungekuwa tunabagua sasa hivi tungekuwa Masaki. Kwa maana hiyo tunawasaidia wajane, watu wenye ulemavu, watoto wanaolelewa kwenye mazingira magumu, watoto walemavu. Lakini pia tuna kundi la vijana, na vijana tunaangalia katika nyanja mbili za kiafya na kiuchumi pia. Katika ishu ya afya ndo tunaangazia ishu ya michezo kama alivyotangulia kuzungumza mkurugenzi wa taasisi ndugu Kumbilamoto. Yeye lengo la kuja kusapoti hii michezo ni kuwasaidia vijana. Kama tulivyoona kwamba tumegawa jezi na mipira kwa timu almost 20. Ni kitu ambacho hata wana jamii ya Vingunguti wamefurahia.